Mchezo mzuri sana leo tumeshuhudia. Ali Kamwe, zungumza na Watanzania, zungumza na Wanayanga baada ya mchezo huu na kupata alama tatu muhimu.
Kwanza sisi tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, lakini quality ambayo tuko nayo Young Africans, experience ambayo ipo kwenye kikosi chetu imeweza kutuamulia na kupata matokeo mazuri. Coast, wakati mimi nasema ukiondoa Young Africa, timu ya pili ambayo inacheza vizuri Tanzania ni Coastal Union. Watu wanaona kama wanafanya utani, lakini ni uhalisia kwa sababu mimi najua mpira. Silaha kubwa ambayo Coast wako nayo, average ya umri wa kikosi chao sidhani kama imevuka miaka 25, sidhani average ya kikosi chao.
Sawa sawa.
Alafu hawa jamaa wako fit kweli, yaani ni vijana wadogo ambao wana hamu nao mpira, yaani wanaweza kukimbia mara nyingi, wanaweza kukimbia eneo lingi la uwanja. Kwa uliona leo kila tukijaribu kuwachezesha kulia na kushoto wanafika, hauoni zile space, sababu kitu kutoka kwenye low block lazima uhakikishe timu unaichezesha kulia na kushoto upate space upitishe mpira. Hawafunguki, yaani wanafika hawafunguki. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu nzuri sana, na mimi niliwaambia pia Coast kama watajikaza wanaweza pia kufika hata nafasi ya tatu kwenye msimamo, kwa sababu timu wanayo na wana mwalimu mzuri ambaye ameiandaa timu vizuri. Lakini kwa sisi Young Africans nafikiri leo tuliingia baada ya matokeo ya mchezo uliopita ule dhidi ya JKT, tuliingia kidogo na pressure kwa sababu tumeshapoteza pointi pale, tukataka tuamue mchezo mapema, tuka nafasi nyingi kipindi cha kwanza, lakini wanaye goalkeeper mzuri mwenye uzoefu Ley Matampi akaweza kuwabakisha mchezoni mpaka second half dakika 60 na pressure ikaanza kuongezeka.
Kuongezeka sawa sawa.
So game ilikuwa nzuri na timu zote mbili zimepata kilichostahili. Coastal wamepata sikukuu yao. Leo kucheza na Yanga alafu kucheza vizuri tukakusifia, maana yake pia ni point hizo. Ukicheza na Yanga vizuri na nikaja mwenyekiti nikakusifia, yani wewe ni point, ukirudi mazoezi hata kama umefungwa.
Hata kama umefungwa.
Watu wamechukua tano share hapo, watu wamechukua lakini nakusifia umecheza vizuri, maana yake mnarudi kwenye uwanja wa mazoezi mkijipongeza kwamba okay, Yanga wameamua mechi yao kwa sababu ya quality. Lakini tulijitahidi kupambana nao. Neno langu kwa wana Yanga, kama tuna kitu tunajifunza leo hii, huku mwisho ni pagumu kuliko tulipoanza.
Sawa sawa.
Na niwaambie kabisa mashabiki wa Young Africans, naona kama tumeingia kidogo kwenye honeymoon baada ya kumnywa huyu mtu nje ndani. Toka mechi na JKT niliona wana Yanga wamekuja pale uwanjani kama hatutaki hivi, na leo tumekuja hapa kama tushachukua ubingwa alafu tunakwenda sasa kwenye honeymoon fulani hivi.
Unajua ubingwa uhakika.
Hili jambo haitakiwi kuendelea. Niwaombe mashabiki, wanachama Young Africans, mechi inayokuja tarehe 1 dhidi ya Tabora kwenye CRDB Federation Cup, tuje kwa wingi na tuje na hasira mafanikio.
Sawa sawa.
Kigoma tukienda kwa Mashujaa, twendeni kwa hasira, twendeni kwa mafanikio. Na uzuri hata wazee wetu wa Yanga, kazi kubwa ya msingi ambao walikuwa nayo ishamalizika. Wameshakuwa free sasa hivi. Nguvu wairejeshe hapa nyumbani, tupambane tuhakikishe tunashinda michezo ya mwisho. Huu ugumu tulioona kwa Coast, huu ugumu utaendelea kwa sababu huku mwisho unakutana na timu inataka kushuka daraja, Coast kama hawa na leo kucheza kimataifa. Kwa hiyo ugumu lazima utakuwepo kiasi kikubwa. Turudi wote tupambane, tutapata matokeo mazuri inshallah.
Tusalie hapo hapo Ali, kwenye namna ambavyo mashabiki wameingia kwenye kama wako honeymoon hivi.
Yeah.
Nadhani hii inatokana na nini?
Nafikiri ni yule mai wetu baada ya kumnywa nje ndani, mashabiki ni kama wameona ligi imemalizika.
Imeisha.
Ndio maana tunaona leo Gamondi kuna wakati alikuwa anajaribu kuwainua, yani kwamba tunamiliki mchezo, tunawashambulia, shangilieni watu hapo kama tutawafunga tu, mpira huko hivyo. Tuje tena kwa hasira zetu, tuje tena kwa nguvu yetu. Nilikuwa naangalia vikundi vyangu leo pale, nimeangalia pale Yanga Friends Forever, Yanga on Fire, sijaona kabisa on Fire tu kama alikuwepo humu, sijaona Unbeaten, sijaona vikundi vyangu vyenye nguvu, wakali VIP nimeona walikuwa wamekaa na enjoy. Nataka vikundi virudi na nguvu upya, tuje tushangilie, turudishe ile hamu, turudishe ile hasira ya kupata matokeo. Na inshallah hiyo hasira ikirudi tutapata matokeo. Mwenye mpira amekuja bana. Tayari bosi?
Eh?
Miezi 6 ambayo hiyo team vile unasema sasa iko na uwezo wa kuzuia, mtaanza kuiona vile inatoka kwa attack. Unajua timu kama Yanga tumeface ni timu imetengenezwa na phases. Huyu yako sawa pale, iko sawa. Hao vijana wangu nataka kuwapa congratulations kubwa sana kwa sababu miezi 6 ndio mimi naenda kumaliza phase ya kwanza ya kutengeneza timu katika defensive. Nikimaliza ndaingia katika attack. Ndio kisha nirudi kwa transition ile kama sasa Yanga wanacheza na zile zinaitwa transition kwa lugha ya Kimombo. Mimi nikishamaliza defense miezi zingine 6 na kuja kwa attack. Hebu imagine miezi 6 nimetengeneza team kupass ball, kuingia pale katika box ile da. Kama unafanya defense hai, wacha wakati kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hujui coaching uelewi, lakini nipe muda wakati ni sawa.
Sasa.
Leo wana defense against attack. Leo attack imeshinda defense, okay, tume concede because good defense is zero, no goal. Lakini It needs time, it takes time. Tuna continue kuwork. Mimi naambia wachezaji wangu congratulations, they keep their chin up, they have to continue working kwa sababu ligi ya Tanzania imekuwa katika top 5, namba 2 iko namba 39 katika dunia. Kwa hivyo lazima waendelee kuimprove level yao, not only katika passing lakini katika physical attributes ambao ni mental. So kwa mimi kwangu kama kocha, I think niko contented with my team jinsi ambavyo ilivyo. Results yote zinistua kama kocha ama ni panic because tuna build, we are building on something. Hata wewe leo ukipata kazi, kitu mzuri unaweza fanya ni wewe utanunua shamba yako, utaweka nyumba yako pale uingie uishi. Kama huwezi fanyia hiyo kitu, wewe ni mvivu.
Asante mwalimu.
Asante mwalimu. Asante sana.
Unajenga nyumba, sivyo?
Asante.